Afisa habari wa Yanga nilipojaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram nimekuta kaandika, kwa Yanga hii mpaka sisi wenyewe mashabiki wa Yanga tunaogopa. Sijajua ndugu zetu wa upande mwingine huko. Leo hatutoangazia hapo sana na hatutotulia hapo sana, lakini tutatazamia juu ya mpango kabambe ulionao Yanga juu ya kuwakabiri Waarabu ambao wanatarajia kuweza kuja Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukipiga. Itakuwaje? Ameeleza yote hapa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, tupate kumsikiliza.
Leo tumewaita hapa ndugu zangu kwa makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwashukuru sana mashabiki wetu na wanachama wetu ambao walifurika jana pale Azam Complex kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold. Baada ya muda mrefu, nafikiri ni historia, Azam Complex kuwa full house ndani na nje. Waliokuwa nje walikuwa wengi, waliokuwa ndani walikuwa wengi. Hiyo ni ishara kwamba wakazi pia wa Mbande na Chamazi walikuwa wanahitaji burudani. Kwa hiyo jana wakaitikia wa kishindo na Azam Complex ikajaa full house. Sasa pale ambako tuliishia jana ndiko panatupeleka kwenye jambo letu la pili ambalo limetukutanisha hapa. Jumapili Young Africans tuna mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Ni mchezo muhimu kweli kweli, sio tu kwenye hatua hii ya makundi, ni mchezo muhimu pia kwenye historia ya klabu yetu, kwa sababu mchezo huu kwa zaidi ya 75% umeshikilia hatima yetu ya kwenda robo finali. Tunasema 75 kwa sababu tuna mechi nyingine ya away ya Lubumbashi, lakini mchezo huu wa nyumbani kama inshallah tukafanikiwa tukashinda, maana yake tumekata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF, hatua ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans amekuwa akiiota kwa muda mrefu, hatua ambayo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na afya njema zama hizi, wakati huu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu tuone ikitokea. Inshallah Jumapili timu yetu itakwenda robo finali. Hayo ndiyo malengo ambayo viongozi wa Young Africans tuko nayo, ndiyo malengo ambayo benchi la ufundi la Young Africans yako nayo, ndiyo malengo ambayo wachezaji wetu wote pale Avic Town wako nayo. Na naamini kabisa wanachama na mashabiki wetu malengo yao yako hivyo hivyo. Jumapili waone timu yetu ikienda robo finali. Tunakwendaje robo finali? Hapahitaji ramli. Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Kifo kile kile alichokufa Mazembe, alichokufa Bamako, Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Tukishamfunga Mwarabu hakuna story nyingine hapa. Tumeshaenda. Kianza masuala hapa ya sare, tunaanza ramli zinaanza. Hey, Mazembe vipi huko? Hey, bana kwa Lubumbashi pale. Hesabu clear kabisa hapa mbele. Damu imwagike Jumapili, Mwarabu afe, Yanga waende robo finali. Sasa kama hiyo ndiyo nia ambayo viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki tunaiwaza na tunaitamani itokee, basi kuna ulazima wa kila mtu kuplay part yake kwenye hii siku ya Jumapili. Na tunaposema kila mtu play part yake, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeanza maandalizi ya kishindo kuelekea mchezo huu. Ninaposema maandalizi ya kishindo, na maanisha hakuna ambacho viongozi wa Yanga wamebakiza. Maandalizi yote ya klabu kubwa ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye mchezo mkubwa yameshaanza na yanaenda vizuri. Benchi la ufundi, bahati nzuri jana mmeona pale Chamazi Geita, baada ya kutaka kutujaribu, kutaka kuonyesha kwamba kumfurahisha whoever aliyemtuma kwamba wanatumudu. Second half Nabi akafungua kurasa moja kwenye kitabu kikubwa ambacho pale Avic tumekiandika mauaji ya Mwarabu. Kurasa moja tu ikafunguliwa, Geita wakafa kifo kibaya sana. Na kile kifo, kwa sababu ile ni manispaa, mkurugenzi, hakihitaji shehe wala mchungaji kuzika. Wao wafanye tu maarifa, watajua wenyewe kama walizika pale pale Mbagala jana au waenda kuzikia kwao huko. Wao ni taarifa zao hizo. Lakini ile ni faili moja iliyofunguliwa jana.
Kwa maana yake benchi la ufundi limeshaonyesha dhamira ambayo wako nayo kwenye mchezo wa Jumapili. Upande wa wachezaji, ndugu zanguni, jana mliona commitment ya wachezaji wa Young Africans. Second half Yanga walirudi commitment ikiwa juu kweli kweli. Maana yake players walikuwa hawataki tuingie mchezo muhimu wa Jumapili tukiwa tumetoka kupoteza mchezo wa ligi. Kwanza isingekuwa sawa. Commitment yao ni commitment ambayo haina mfano. Walirudi wote kama nyuki, tukawa tunashambulia. Kila mtu alikimbia zaidi ya uwezo wake. Lengo ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha. Na leo kama mmefuatilia mitandao ya kijamii, Coach Cedric Kaze ameposti pale akielezea mchezo wa jana. Na akasema furaha ya mashabiki ndio deni lao, yani ndio raha, yani wao ndio wanasikia raha mashabiki wanafanya, wao kazi yao ya msingi ni kuwapa furaha mashabiki. Kwa hatuwezi tukawa tunaita watu njooni full house tujae, alafu eti ushindi upatikane. Kwa ile commitment ya jana ya wachezaji ni message tosha kwamba players wako ready kuipatia ushindi Young Africans Jumapili na timu yetu iende robo final. Na hii ni historia pia kwao wao. Wachezaji pia wana target zao za kuachieve kwenye mchezo huu. Tunashinda, tunakwenda robo finali, unaweka CV yako pale. Mimi Bakari Nondo Mwamnyeto mwaka 2023 nikiwa na Young Africans nilisaidia timu ikaenda robo finali. Kila mtu anachukua pale rekodi yake. Tunakwenda robo finali.
Asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwaka TV. Mimi ni MC Mwaka. Unaweza ukanipata pia mjini Instagram kwa kuandika Mwaka MC. Ukiwa na shughuli yako pia uniambie, tutafutane. Si unajua inakuwa ni nzuri sana kabisa. Kwa updates nyinginezo nyingi zaidi, usisahau kusubscribe.